Habari ndugu mpenzi mtazamaji wa Muu Katoto TV, leo nimewaletea update ambayo inayotrend ya sasa hivi ya huyu kijana ambaye anajihusisha na wizi wa kuwekea wanawake madawa. Jamani, nimepata hii update ambayo nitawaelezea kidogo kisa cha huyu kijana na mpaka imefikia kukamatwa kwake. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo kuweni makini utakapomwona huyu kijana, jua kabisa kuna matukio lazima afanya, kuna tukio lazima litatokea. Huyu kijana kwa majina ambayo nimeyapata anaitwa Mchati, ni mwizi ambaye anatumia vidonge vya kulewesha mtu. Ina maana kama umekutana naye au kama unajuana naye, halafu yeye umemwona anakuletea sana mazoea, kwa hiyo kuwa makini kwenye hilo. Huyu waga anatumia kidonge chake kimoja ambacho kuna video hapo utaiona, nitaiachia, ambayo ataelezea jinsi anavyofanya mchakato wake mwanzo hadi mwisho mpaka inafikia wewe anakupa kile kidonge, unakunywa, unazilai au unapoteza fahamu, anaanza kukuibia kila kitu. Kutokana na maelezo ambayo nimeyapata hapa ofisini kwangu, huyu kijana ana njia moja ambayo anatumia mara nyingi, anapenda sana kuwaibia watoto wa kike. Kwa njia ambayo anapenda kutumia kuwaibia watoto wa kike ni njia ambayo anaenda kwa mtoto wa kike ambaye anafanya ile biashara ya makubaliano baina yeye na huyo mtoto wa kike. Makubaliano gani? Makubaliano yale ambayo anaongea naye biashara ambayo, bwana, mimi nataka niondoke na wewe, je, naweza nikaondoka na wewe kwa muda huu? Kwa yule mtoto wa kike anatamanishwa na ile fedha ambayo jamaa anaweka. Unakuta anaweza kukwambia bwana, mimi naweza nikakupa labda 200,000 au 300,000. Kwa hiyo mtoto wa kike akishasikia hiyo fedha huwa anapata matamanio ya muda huo huo, na jamaa anapoondoka na wewe anakuwa tayari kashajipanga kwa kila kitu. Ina maana pale muda ambao anaondoka na wewe ndio muda ambao anajua kabisa bwana, huyu mtu tayari kashaangalia vitu ambavyo unavyo na thamani ya hivyo vitu ambavyo umevibeba. Ili tuendelee kupata hadithi au story au mkasa huu, usisahau kusubscribe hapo, usisahau kulike, usisahau kucomment, usisahau kushare. Tunaendelea pale sasa, anapoondoka na wewe ndio anapata hiyo option ya kwenda kukuibia. Na unapomuona huyu mtu usikubali ukamwachia nafasi. Usikubali ukamwachia nafasi hata kidogo. Kuna hii video ambayo naenda kuiachia hapa mwishoni ambayo itaelezea au itakupa namna na mchakato jinsi anavyoufanya mwanzo mpaka mwisho, mpaka inafika hatua wewe anakupa iko kidonge unakimeza au unakunywa iko kidonge bila ya wewe kujijua. Twende tukatazame hiyo video kote kwa pamoja.
Hatari.
Bila hivyo tena ukafue asija.
Tayari.
Mm.
Bwana, mimi naitwa Yasri Juma.
Mm.
Na nimekubali, nimekiri, nimeiba hizi simu mbili.
Mm.
Hii iPhone 11 Plain, hii iPhone 11 Pro.
Hiyo pleni ya nani?
Hii Plain ni ya Eliza, hii ni Pro ya Mary.
Hiyo Pro Max kabidhi wenyewe simu zao.
Mimi mkazi wa Dar es Salaam.
Tokeza huku, sogea kuonekana. Nyuma nyuma yake.
Kabidhi nini?
Mary mwenyewe ni huyu hapa.
Kabidhi nayo bado simu.
Na shoga yangu.
Eliza naye ni huyu hapa.
Ulikuwa unawaibia kwa staili gani? Maelezo tu.
Ninaelekea madawa
Unawekea madawa gani?
Solvent 2
Tuonyeshe hivyo vidonge hivyo, tuonyeshe vidonge vyako unavyowekea, unawachanganyia kwenye nini?
kwenye kinywaji.
Kwa wao unakuwa kama unawanunua.
Ndio nanunua.
Hela tupi, hela tupi.
Alafu baada hapo unawaibia.
Na hela anakupa fa naiba. Tupi eh.